Eh.
Check it around.
Ati ukoo unakuja.
Check it around. Check it around.
Ukoo unakuja.
Ukoo Flani.
Sharma kwenye mic na sauti ya ukoo, ukoo fulani toka
Bado mdundo mgurumo ni Ukoo Flani ndani. Sikizeni ujumbe mzuri kwa makini, pwani visiwani hadi juu milimani, habari njema kama Bob tukisema get up stand up. Yo.
Mambo vipi? Kama vipi, wananiita Mfalme Captain Lou the Real Eagle, kama kawa kama dawa. Hivi ndo tumefika Kang Kang, niko na wana Ukoo Flani. E bwana, wametoka interview alafu kwa wepesa quick one. Unajua tena lazima turudi enzi, tujue mambo yanakuwa namna gani, na wala huu tunaofanya sio ushenzi, unajua sisi ndio wenyeji. E bwana, wenetu wamerudi kwenye game kwa kipindi kirefu, tumekuwa tukitamani sana sana sana, alafu kulikuwa na maswali kibao, mashabiki wakashikwa na kiu mpaka maji ya shingo, ikawa hawana uwezo ila kudondoka kama vile walivyo kwenye bahari, lakini yote tisa wakapata behewa la kupata nafasi nyingine ya kupata kukata kiu. Wamerudi wana Ukoo Flani, karibuni jamaa.
Asante sana Ukoo Flani, tupo ndani.
E bwana, kwa wepesi sana kwa yule ambaye anaona kwa mara ya kwanza tunafanya introduction tu kwa wepesi, nitembea mic alafu nauliza maswali mawili matatu. Karibu Nguchi.
Yeah. Kwa majina kamili naitwa Nguchi P aka Mapipi, the founder, the father, the director, the manager, the CEO Ukoo Flani, Gucci Clothing Company hapa hivi, au sio? Yeah.
Yeah, I go by the name of Guru Gang. Original Richie Rich, you know how we do it with the AKA. Tuko pamoja kama samaki na maji, upendo kote, oluweni ombeni, funzo la aliyetuumba na njia iwepo. Ukoo Flani ndiyo hii.
Eyo eyo, wananiita Fujo Makelele aka Buda Hardcore, mtaani wananiita best rapper. Ukoo Flani damu, Ukoo Flani ndio hii, kaboom.
Yo, mi sina mbwembwe nyingi ila wananijua kama Cannibal, au sio? Bless you.
Olas, kwa majina kamili huwa nasahau kiasi, lakini naitwa bonge moja la POP Bulldozer UKWU fulani.
Mimi naitwa Curtis aka Ghana Musa, Ukoo Flani.
Alright, kwa wepesi tu swali ambalo linakuja katika akili ya kila mmoja ni kwamba nini kilitokea Ukoo Flani mkaamua kurudi tena kwenye game, ambapo watu wengi wanasemaga labda enzi zenu zilikuwa zile, sasa hivi ni enzi za kizazi chingine, game imechange and all that. So sijui nani mwepesi wa kulijibu hili swali.
Mimi nitasema mziki hauna age limit. Ukiangalia Mzee Ngala sahii anafanya mziki, ukiangalia wanamziki wengi wakongwe ambao bado wanaendelea, kina Burning Spear, kina Bunny Wailer alikufa akiwa kwenye stage na nani, kina Joseph Hill walikufa akiwa kwenye stage. So wakati wote ni wakati mzuri kufanya mziki, ila sahii tumeamua kurudi kwenye mziki kwa sababu ya vile mziki sahii kumefunguka. Hiyo ni sababu moja, alafu pia kile tunachofanya kama Ukoo Flani, yani zile initiative za mentorship za community, saa hii ni wakati mwafaka wa kuja na pia mziki wake, maanake tumekuwa tukitembea in silence kufanya hizi vitu, na saa hii ndio tunaamua sasa kustamp tena ile authority ya Ukoo Flani back, ambapo album pia inaitwa Ndio Hii, wakati mwafaka ndo huu na Ukoo Flani ndio hii, au sio?
Mara kwanza na wacheki, nimeona Tanzania kwa mwanetu the Cheese and Brain na Wanene Music pale, na kidogo kukawa na gumzo kwamba labda Brain ndiye amekuja na hii idea kwamba jamaa, oya, kama vipi njoni pamoja turudishe hichi kitu, alafu ndo akawaita kule. Hebu clear the air, aliyekuwa na the main objective ama idea ya comeback ni nani na ilianzaanzaje?
Idea ilikuwa ni ya Ukoo Flani kama sisi wote pamoja, lakini kabisa tukaongea, tuna group zetu, bado tunaongea kiundugu, bado tunaongea kifamilia, na watu wapati kuelewa juu ya Ukoo Flani.
Walikutana.
Ukoo Flani is not a group. Ukoo Flani is a family and it's a movement, ama vipi? So Cheese and Brain yake kuwa pale Wanene ni kitu pia, ni producer wetu wa Ukoo Flani kutoka kitambo, so inabidi tuende mali ye pia yuko na pia Wanene tumefanya makazi pale, tunajua kila mtu pale. So pale tulienda ni Another chain of our family or the movement pia Dar es Salaam inaendelea. So tukitaka kufanya jambo kama ya album, itabidi tuende kwa producer wetu wa Ukoo Flani, which is Cheese and Brain, au sio? Tushirikiane si wote, tuende Dar es Salaam si wote, turecord, tupange kila kitu ifanyike bien. Hatuwezi kuifanya bila Chiza ange, ama vipi?
Alright, naona mwana unaongezea.
Kuongezea tu kwa sababu pia unajua tumefanya album Mombasa ama Pwani, tukafanya album Nairobi, ile Kaya Hip Hop My Hip Hop Halisi Bondem zile mkasikia, ilikuwa ni album ya Nairobi, na tukatafuta kitu ambayo itakaa pia tofauti, ambapo sasa tukaona wacha tuvuke boda twende kule pia na pia ukiangalia standards za wanene pia ziko juu, wako na quality, wako na nini, wako na maproducer wazuri. So kwa nini tusifanye kazi, tupanue hii market, tuipanue kidogo, tuangalie vipi, maanake tuko na connection, tuko fulani, tuko kila mahali, unaona. So tu ni kuchagua wapi tunaweza kwenda kufanya kazi, na Brain akiwa kule akaturahisishia hiyo kazi, ikakuwa fresh.
Eh bwana, tunavyofahamu Ukoo Flani ni family kubwa sana. Kidogo hivi majuzi nimemwona huyu mwanetu wa Wakamba wawili anaitwa nani? Labala, na pia na wengine nikaona wana join. Kuna mwanetu mmoja yuko poti pale, Reisi pia nikamuona. Mimi ni mmoja wa watu ambao nafuatilia, maana nimekuwa role models, maana mimi pia ni hip hop artist, so nimekuta mkiwa na nikafuata nyayo zenu, ila kuna swala ambalo bado linabaki linasalia, Ukoo Flani kutoka Mombasa na Ukoo Flani kutoka Nairobi, hususan ulikuwa unaitwa Ukoo Flani Maumau. Hebu tutaka kujua, je, hii inarudi ni Ukoo Flani yote paka na Maumau ama inarudi tu hii ya Mombasa, alafu kuna kuwa namna gani?
Ya, kusema la kweli sasa hivi tunavyokuja mwanzo, ningependa mafanzo wajue Ukoo Flani ni Mombasani, kule Maumau ni kule Nairobi ni Maumau. Sasa sisi kama Ukoo Flani wa Mombasani ndio tumekuja kuamua tufanye album kama Ukoo Flani, si ati Ukoo Flani wa Mombasani, kama Ukoo Flani, ushaona, cause wale wa kule Nairobi ni Maumau. Ndo tumeona tufanye album yetu solo kama Ukoo Flani bila kufanya na group yoyote nyingine, ushaona, ndo tukaamua tufanye hii album cause tumekaa muda mrefu hatujafanya album na tumeona kukaa sana pia, ambua ukikaa kaa sana pia watu hawakuelewi yani. Tumeona wacha tuje na hii mziki bado tueneze upendo cause watu wana still need huu upendo. Tumekuwa tukisumbuliwa mitaani tukitembea, watu hawaelewi tuko na projects zingine kando na mziki, wanajua tu oe, vipi mulikufa ama mulienda kabisa. Ndo pia tunawajibu pia mafans pia kuonesha tuko pamoja, Ukoo Flani Mombasani.
Turudi hapo kwenye swala zima la Maumau, kwa sababu kuna kitu ambacho nafikiri wengi tumekuwa hatukielewi kwamba kule wale ni Maumau, sio Ukoo Flani Maumau. Wakati mlifanya kazi nao ndio ikajulikana kama Ukoo Flani Maumau, sio ilikuwa ni two coming at one, kwamba wamefanya kitu kimoja. Right. Ukoo Flani mna wana ambao wako nje na imani kwamba labda pengine wako kwenye mambo tofauti. Je, tunasubiria anything kwa wale wana ambao wako nje kuja nyumbani kuja kufanya kazi pamoja, ama pengine kuna safari ya Ukoo Flani kutoka kwenda kuungana na wana walio nje kufanya kazi nje? Alafu I remember there's a time Ukoo Flani mliwahi kutoka mkapiga mashow Ulaya nini na nini. Je, is this thing expected irudi ama inakuwa namna gani?
Ukoo Flani kama ulivyosema, tuko wengi, wengine wetu wako nje, na kweli wale wakija nyumbani tunafanya kazi, hata wakiwa kule kule wanatuma, tuna share tu kazi na inafanyika.
Mbele mbele ya.
Ila ni muhimu sana pia sisi kutoka na kwenda kuangalia kule nje kumekaa vipi. Ni nzuri kwa biashara na ni nzuri kwa sisi Ukoo Flani pia vile vile inatujenga, tunapanuka akili, tunajua ni nini inastahili ukiwa mahali fulani, unajua una learn vitu tofauti tofauti. So tutakuwa na tours pia kule, na kwa sasa tuko hapa tunatembea hii Kenya yetu. Tukimaliza maybe tunaingia nchi jirani pia tutembee tembee, ila za Ulaya pia zitakuwa.
So hii tu ni mwanzo.
Right. Bwana, tunavyofahamu sasa hivi game imechange, kuna vijana wameinukia, wanafanya kazi ya hip hop tofauti, na pia hata ukiangalia kutoka zamani ndio wapo wasanii akina Snoop Dogg bado wanapiga kazi, lakini mziki umechange, umekuwa na mwondoko tofauti. Sijui mnaweza kuliongeleaje hili swala la the new generation ambao wamekuja kina makamanda, kina jamaa ambao wanapiga shamba sana, vitu kama vile. Kuna vitu tofauti vimebadilika, sijui mnaweza kuongeleaje?
Kitu nitakwambia, wajua kila wakati ama vile mida inavyoenda pia vitu vinabadilika, ndio vile pia mziki una change. Mi bado pia na appreciate, manake ni muda wao, ama vipi? Kama wameshikilia wanafanya mziki, lakini bora watume message, ndio kitu cha muhimu, ama vipi? Ambao hino saino ni era yao na era yetu bado ipo pia vile vile, ama vipi? Waona kikoi bado ni kikoi vile vile, akijachange kikaekwa side pocket, ama vipi? Eh? Eh, ndio maanake
Bonge la moja
mambo kama hayo.
Cha kuongezea, yani ma young generation yani wako katika wakati mzuri sana, ushaona eh? Manake sisi Ukoo Flani, sisi ni mabulldozer, tulitengeneza hiyo barabara. Sasa wao wamepata iko temporary, au sio eh? Kwa hivyo sasa ni wakati wao mzuri, si wakati wetu kulikuwa hakuna hizi mambo ya internet, ilikuwa hakuna hata studio, ushansoma eh? Ilikuwa turekodi kwa kaseti, kwa double deck ya kaseti mwanangu, au sio?
una rewind.
Na saa hizi mastudio ni mengi, wako na good opportunity, au sio? Wanaweza uza nyimbo zao, bora tu wapate management, wawe na yani wajipackage, wakuwe na kama wewe msanii ukuwe na management yako, au sio eh? Utapata, utaendelea kimaisha no, na mziki unalipa, au sio? Ufanye mziki, mziki unalipa. Na kwa wazazi bana, wenye mtoto wako kama ana talent, mziki sio uhuni, mpe support. Wakati huu ndo wakati wa wanamziki ku make it. Muo mtoto atakuja kusaidia siku moja, atakuja kuwa na hela na atakuondoa katika umaskini, akufikishe mahali pazuri pale mnapotaka katika dream zenu. Kwa hivyo never give up, be strong.
Alafu pia kuongezea tu kidogo, also mziki kama vile Cannibal alisema, it doesn't have a age. Alafu pia it's a blessing kufika hii age na bado unaendelea na hii kazi, so ujue hip hop music and music in general can take you far. Ama vipi eh? So don't give up.
Kuna watu wengi sana wamekuwa wakihofia wana wao kuingia kwenye mziki wakisema ni eneo ambalo linahusisha mambo mengi maovu, mojawapo ikiwa ni madawa ya kulevya. And I remember there's a time pia kuliwahi kutembea ruma kwamba Ukoo Flani labda kusambaratika kwake na kuisha kwake ilikuwa ni mchango wa madawa ya kulevya. Sijui ili jambo mnaweza kuliongeleaje, ili kwa wale ambao sasa hivi mmewaongelesha wazazi nao pia wafeel kwamba nimesikia kusema kuna mentorship ambao
UKWU Ukoo Flani lazima kieleweke mwaka huu, utasikia tu toka Magongo Sahima Kongo, tuko juu, hatuna miguu, tunatembelea matako. UKWU tumetoka mbali mzee, afu bado hata hatujamaliza hii safari mzee.
Hii ni time ya take over, tumeshatoka far over KUKWOFL9. Hatuna time ya kungoja, tuko songa kama.